Habarini za wakati huu. Kama ndio mara yako ya kwanza kabisa kutembelea chaneli hii, basi hakikisha umesubscribe hapo chini, lakini pia umebonyeza button ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa ya video zangu mpya nitakapokuwa naziposti kwenye chaneli hii. Kwenye video hii nitaenda kuongelea mabaya na mazuri ya WhatsApp Channel. WhatsApp Channel ni feature mpya ambayo imekuja hivi karibuni na kama mnavyofahamu kwamba mtandao wa WhatsApp unamilikiwa na Mark Zuckerberg ambaye ndio mmiliki pia wa mtandao wa Instagram na mtandao wa Facebook. Sasa hii WhatsApp Channel ni feature fulani ambayo inafanana kabisa na Telegram. Kama ushawahi kutumia Telegram, basi hii feature itakuwa sio feature mpya kwako, itakuwa ni feature ambayo ushaizoea. WhatsApp Channel ni kama group fulani, lakini inakuwa sio group ambalo unakuwa na uwezo wa kutuma taarifa mbalimbali. Unatuma taarifa mbalimbali na wale watu ambao wamefollow ile channel yako wanakuwa wanaweza kupata zile taarifa. Ila ndani ya WhatsApp Channel unakuwa hauwezi ukachati, inakuwa ni taarifa, ni kwa ajili ya taarifa binafsi. Kwanza ukifungua WhatsApp yako, ile sehemu ya ilipokuwa inaandikwa status sasa hivi imebadilika, panaitwa updates. Kwa hiyo ukifungua hapo muonekano wa status umebadilika, sio tena kuscroll chini kama ilivyokuwa zamani. Lakini channel ndo zinakuja ambazo umezifollow zinakaa hapa, ambazo nyingine unaweza kufanyaje? Unaweza ukazitafuta hapo. Sasa uzuri wa hii channel ni upi? Uzuri wa channel ni kwamba unarahisisha kwa yule mtu ambaye unataka kutuma taarifa au information fulani kwa ajili ya wale watu ambao wanakuwa wanakufuatilia. Hiyo ndio uzuri wa kwanza. Alafu taarifa ile inawafikia watu wengi kwa wakati mmoja. Lakini uzuri mwingine ni kwamba wale watu ambao wanakuwa wanajoin kwenye channel wanakuwa hawana uwezo wa kuona zile contact, mawasiliano ya watu wengine ambao wamejoin, kama ilivyo kwenye WhatsApp group. Kwenye WhatsApp group watu wanakuwa na uwezo wa kuona mawasiliano ya watu wengine. Hivyo sasa kuna watu wengine wanapenda kuficha ile identity yao, pengine wasitambulike. Wengine wakiona mawasiliano ya watu wanaiba namba za simu. Kwa hiyo kwenye channel hicho kitu ni kama hamna. Kwa sasa channel waliopewa uwezo wa kutengeneza channel ni watu ambao wana blue tick. Blue tick kama mnavyoziona, labda nionyesheni hizi hapa kwenye mtandao wa Instagram na Facebook, au tuseme mtandao wa Instagram. Kwa hiyo channel zote ambazo zimepewa uwezo wa kutengeneza channel zina blue tick. Sasa kadri siku zinavyozidi kwenda, wataleta na option ya kutengeneza channel mtu wa kawaida tu. Kwa hiyo ikitokea unataka utafute channel, utakuja pale penye alama kujumlisha, utabonyeza hapo find channels. Hapo ni zote, hapa most active ambazo zipo active sana, post content utaziona hapo. Lakini hapa ni popular ambazo ni maarufu pia, hapa ni mpya. Na hapo unachagua channel za nchi gani. Kwa mfano mimi hapo nimeweka Tanzania by default. Kitu tumeelewana. Kwa hiyo kuna nchi karibia zote katika ulimwengu ambazo wanatumia mtandao wa WhatsApp. Lakini ubaya wa WhatsApp Channel ni kwamba umebadilisha kabisa muonekano wa status. Nafahamu kabisa status ilikuwa ni sehemu ambayo watu wengi wanaitumia kwa ajili ya kuposti bidhaa zao, biashara zao. Labda nikuonyeshe kwenye WhatsApp yangu hapa ambayo bado sija update. Tunafahamu kabisa kwamba zamani watu status zilikuwa zinaonekana kwa staili kama hii hapa. Mtu ana scroll tu hivi anatazama. Sasa ubaya wa kwanza kwenye hii baada ya kuletwa channel ni kwamba muonekano wa status umebadilika, hauonekani tena kwa kuscroll chini hivi, ila unaonekana kwa kufanyaje? Kwa kuscroll kidole chako kutoka upande wa kulia kwenda kushoto, kama vile ilivyo kwenye Instagram lakini pia Facebook. Kwa hiyo ugumu unakuja ni kwamba mtu akiwa ana scroll chini hivi ni ashazoea. Sasa ni vigumu sana mtu kuscroll kidole chake kutazama status zote hizi. Kwa hiyo inakuwa inapelekea nini? Inapelekea watazamaji wa status zako kushuka. Lakini kitu cha pili kwenye hii WhatsApp status, ubaya baada ya kuwa channel hii imeletwa ni kwamba Hauna option ya kusearch hapa, labda uone status ya mtu fulani, hiyo option haipo. Tofauti na mara ya kwanza ilivyokuwa. Mara ya kwanza ilikuwa tu mtu kiingia, una uwezo wa kusearch hapa kuangalia nani ameposti status hiyo, unaingia pale unamsearch, utaandika pale labda mfano, naona imekuja hapo, unaweza kutazama status yake. Lakini changamoto nyingine ambayo imejitokeza au mimi naiona baada ya hii WhatsApp channel kuanzishwa ni kwamba ni vigumu sana kujua mtu ameposti nini, kwa sababu kwenye hii status ambayo tunakuwa tunaiona hapa zinakuwa zinaonekana picha ambazo watu wameweka kwenye profile na sio picha ya status ambayo ameposti. Kwa mfano nikikuonyesha hapa utaona. Ngoja nikuonyeshe ili uweze kuona. Ukiangalia status hizi hapa unajua kabisa huyu hapa ameposti picha hii hapa. Huyu hapa ameweka link ya WhatsApp. Huyu hapa amepost hapa pengine status ya maneno hii hapa. Unakuwa unafanyaje? Unakuwa unaweza kuisoma tangu ikiwa mbali kabla hujaifungua. Lakini ukija kwenye nini? Ukija kwenye hii update mpya ya WhatsApp channel, ukizitazama zile status zinazokaa pale juu, hauwezi ukajua kwamba nani ameposti nini. Ila kinachoonekana inaonekana logo au tunasema profile picture ya yule mtu aliyeposti status. Kwa hiyo kwa mimi binafsi naona ni changamoto, sijajua kwa wewe unaona vipi kwa upande ya wale wafanyabiashara waliokuwa wanajitangaza kwenye WhatsApp status. Labda maybe tutegemee mabadiliko au maboresho huko mbele ya safari, huenda hii tabu au tunasema hii interface ya kwenye WhatsApp status wataiboresha na kuamua pengine hii ya WhatsApp channel kuiwekea tabu yake. Kwa hiyo hayo ni baadhi tu ya mazuri na mapungufu ya WhatsApp channel ambayo ni feature mpya imeanzishwa. Na ili uweze kuiona hii feature, ingia kwenye Play Store au App Store, update application yako ya WhatsApp na utaanza kuiona hii feature. Mimi nimeyaona hayo, sijajua wewe umeyaona yapi. Unaweza kuniambia hapo chini kwenye komenti ili niweze kujua mwenzangu unaona mabadiliko yapi, mazuri ya kuja hiyo WhatsApp channel ni yapi, na changamoto za hiyo WhatsApp channel baada ya kuwa imeletwa ni zipi. Asante.